Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Ni wiki hii rapper Kanye West alitangazwa na Forbes kuwa ametolewa kwenye list ya ubilionea, na hii ni kutokana tu na kupoteza gigs ama partnership na makampuni makubwa, na hii ilifuatia baada ya Diddy kutangaza ama kuterminate mkataba ambao walikuwa wakifanya kazi kwa pamoja na rapper huyu kwa muda mrefu sana, na kuwa kutajwa na Forbes ya kwamba ana utajiri wa dola milioni 400 toka kwa bilionea ambaye alitajwa ama kukadiriwa mwenye utajiri wa dola bilioni 1.3. Sasa usiku wa jana Forbes wameachia list ama top 5 ya rappers ambao wana utajiri mkubwa sana kutokana na uwekezaji mbalimbali kwa nchini Marekani. And kwenye hii listi wamemtangaza rapper Diddy kama msanii ama rapper ambaye ameingia kwenye club ya mabilionea na kumreplace rapper Kanye West, na rapper huyo kwa sasa anashika nafasi ya pili kama rapper bilionea, huku nafasi ya kwanza ikishikiliwa na Jay-Z. Rapper Diddy ametajwa kwamba kwa sasa ana utajiri wa dola bilioni 1, na hii ni kutokana na mambo mbalimbali ambayo yanamuingizia pesa ikiwemo music catalog, lakini pia partnership ya vinywaji mbalimbali kama Ciroc, ambapo hili dili inatajwa kuwa anaingiza kiasi cha dola milioni 60 kwa mwaka. Lakini pia rapper huyu mwenye umri miaka 52 ana partnership nyingine ama shareholder kubwa na kampuni ya Deron Tequila, na uwekezaji wake mwingine mkubwa ambao anaufanya upande wa media, hii ni Reboot Media Network. So haya ndio mambo makubwa ambayo yameweza kumfanya rapper huyu kuwa bilionea, licha kwamba na kwa muda mrefu sana hivi ndivyo vitu ambavyo alikuwa ameweka nguvu ama upande wa uwekezaji kwa muda, lakini watu wameweza kushangazwa imekuwaje kwa sasa hivi ndiye ametajwa kama bilionea na kwa nini kwa hivyo tangu mwanzo. So Diddy amemreplace Kanye West kwa kuwa rapper wa pili ambaye anaingiza mkwanja mrefu sana na ndiye bilionea, lakini rapper Jay-Z anashika nafasi ya kwanza kwenye top 5 ambaye kwa mwaka 2019 ndo aliingia kwenye list ama alitangazwa kama rapper wa kwanza bilionea, na kwa sasa imetajwa kuwa rapper huyu ana ubilionea wa dola bilioni 1.5, na ni kutokana na business ventures ambazo amekuwa nazo Roc Nation ama The Breakneck, lakini pia kuuza hisa asilimia 50 za hisa za kinywaji chake kwenda kwa LVMH Moet Hennessy. So rapper Jay-Z bado anashika nafasi ya kwanza kama rapper ambaye ni bilionea na mwenye mkwanja mrefu sana, lakini kwenye nafasi ya kwanza ni Jay-Z, nafasi ya pili ni Diddy, nafasi ya tatu ni rapper Kanye West baada ya kutolewa kwenye list ya ubilionea. Kwenye list ameingia kama rapper ambaye ana mkwanja mrefu, lakini kwa sasa anakadiriwa kwamba ana kiasi ama net worth yake ni dola milioni 500 pekee. Na nafasi ya nne ni rapper ambaye alikuwa chini ama alikuwa sign chini ya Terror Gang record label ya rapper Wiz Khalifa, anaitwa Gilbert, ambaye licha kwamba ni rapper lakini uwekezaji wake mkubwa ni kwenye masuala mbalimbali, hasa uwekezaji kwenye kampuni ya bangi ambayo inajihusisha na uzalishaji pamoja na usambazaji wa mihadarati kwenye maeneo mbalimbali kwa nchini Marekani ambayo yapo legalized. Rapper Gilbert ameingia kwenye hii list kwa kushika nafasi ya 4, ambapo net worth yake Forbes wameitaja kwamba ni kiasi cha dola milioni 410. Nafasi ya 5 ameshika Dr. Dre. Mara ya mwisho Forbes wanahitaja list ya rappers ambao wana mkonjo mrefu, Dr. Dre alitajwa kwamba ana kiasi cha fedha ama net worth yake ni dola milioni 800, lakini kwa sasa ameshuka na kushika nafasi ya pili, kwani zamani alikuwa anaingia kwenye top 3 pekee, lakini ameweza kushuka pakubwa sana, na hii ni kutokana tu na baadhi ya mikasa ambayo imemkumba hivi karibuni. Rapper huyo kwenye top 5 ama kwenye nafasi ya 5 ambayo ameshika, ana kiasi cha fedha ama net worth yake, utajiri wake ni dola milioni 400, yani ni kama amekatika nusu kabisa, na hii ni kutokana tu na kesi ama masuala ya talaka ambayo yalikuwa yakimwandama, lakini pia kuna kiasi kikubwa cha fedha ambacho alikitumia kwenye uwekezaji wake wa academy ya muziki, lakini masuala mengine ya kifedha takriban dola milioni 100 ambayo alizitumia katika masuala ya talaka na aliyekuwa mkewe ambao walidumu kwa zaidi ya miaka 20. So kwenye top 5 ya rappers wote ambao wana mkwanja mrefu kwenye list ya Forbes kwa mwaka huu 2022, ukianza na nafasi ya kwanza Jay-Z ambaye ana utajiri wa dola bilioni 1.5, nafasi ya pili Diddy ambaye ana utajiri wa dola bilioni 1, nafasi ya tatu rapper Kanye West mwenye utajiri wa dola milioni 500, rapper Bena mwenye utajiri wa dola milioni 410, pamoja na Dr. Dre ambaye ana utajiri wa dola milioni 400, ukijumuisha kwa pamoja ni dola bilioni 3.8. Hii hapa ni SNS Management.